Taifa la Mungu, familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ndugu wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu Dominika ya leo. Tukianza na somo letu la kwanza ambalo limetoka katika kitabu cha Nabii Amosi. Nabii Amosi ametumwa na Mungu kwenda kufundisha ujumbe kwa watu wa kabila la Waisraeli ambao walikuwa wanaishi kaskazini. Kwa ufupi, wana wa Israeli walikuwa taifa moja na Mfalme Daudi ndio aliyepambana kujenga nchi ile. Na baada ya kupambana kujenga nchi ile na kujenga makao makuu ambapo ni mji wa Yerusalemu, na kama ilivyo kawaida, muda wa kuishi ulipoisha, nafasi yake ikachukuliwa na mwanawe ambaye ni Suleiman. Mfalme Suleiman alitawala na alifahamika kwamba ni mtu ambaye alikuwa na hekima kubwa, lakini alikuwa profesa wa mapenzi. Alikuwa na wanawake wa ndoa 700 na vichenchede 300. Sasa wale vichenchede wakamgeuza moyo, kageuka akawa mtu asiyofaa tena, na matokeo yake ufalme ukagawanyika, ukawa kuna ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini. Baada ya hapo, wale waliojitenga upande wa kaskazini walikuwa ni taifa lenye nguvu sana, na Mungu akawabariki wakawa matajiri, wakafanya biashara, wakafanya shughuli za uchumi na kadhalika, mambo mengi mazuri, wakapata mali nyingi. Na kama mnavyojua, daima kipato kinaleta majivuno. Wakaanza kumsahau Mungu, wakaanza kuzitumainia nguvu zao, akili zao, wakaanza kujishirikisha na watu wa mataifa jirani, na wao pia wakaanza kupata wanawake kutoka mataifa jirani, wakaanza kuiga na tamaduni zisizofaa za mataifa jirani. Na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akaona hawa watu wanapotea, na kama wanapotea inabidi niwaokoe, niwarudishe kwenye mstari, niwarudishe nyumbani. Ndipo anapomtuma huyu Amosi. Sasa Amosi, Nabii Amosi, yeye hakuwa mzaliwa wa kule kaskazini, alikuwa mzaliwa wa utawala wa kusini, yani Yuda. Ametumwa kwenda kuwahubiria na kuwafundisha ndugu zake wa kaskazini. Alipokwenda kule, anaonekana kama mgeni kutoka kwenye taifa lingine, akawa anafundisha, na mafundisho yake yalikuwa ni makali, yalikuwa ni mafundisho ambayo ni ya kweli, yenye kutaka kurekebisha watu, yenye kutaka kusahihisha makosa, yenye kutaka kuwarudisha watu kwa Mungu. Tunamsikia huyo mtu anaitwa Amazia. Huyo alikuwa kuhani, manake mtumishi wa Mungu wa madhabahuni, akaenda kumzuia. Mtumishi wa Mungu anamzuia nabii wa Mungu, anamwambia, wewe Amosi, ondoka hapa kwetu, wala usifanye utabiri wako hapa. Nenda kwenu huko Yuda ukajilie mikate, upumzike huko na uhubiri huko. Sisi hatukutaki, hatuhitaji neno lako, hatuhitaji ujumbe wako, usitusumbue. Amosi anamwambia Amazia, Amosi anamwambia Amazia kwamba Amazia, mimi sikuwa mtoto kutoka kwenye familia ya manabii, mimi sikuwa mtoto kutoka kwenye familia ya makuhani, bali mimi nilikuwa mkulima, mtunza miti na mfugaji.
Amosi alikuwa na shughuli zake zingine kabisa, alikuwa na maisha yake mengine kabisa, lakini Mungu akamwita. Alipomwita akamtuma aende kuwahubiria watu wa huko kaskazini, watu ambao walikuwa wamepotea. Kwa maneno mengine ni kusema kwamba Amosi anamwambia Amazia kwamba hii kazi sio yangu, sijajileta mwenyewe, sijajituma mwenyewe, nimetumwa, nimeagizwa, nimeletwa na Mungu kuwapa ujumbe huu. Nakumbuka somo la Jumapili, hasa somo la kwanza, Mwenyezi Mungu alimwambia nabii, wewe nenda kafundishe neno langu, kama watasikia sawa, wasiposikia sawa, lakini watajua kwamba kumekuwepo na nabii katika jamii, katika jumuiya. Ndugu wapendwa, wakati mwingine mimi na wewe tunakuwa kama Amazia, watu ambao hatutaki kusikia sauti ya Mungu, watu ambao tunafunga masikio kwa sauti ya kinabii inapotufikia. Nilitania Jumapili nikasema si ajabu hapa hapa kanisani wakati huu wa mahubiri kuna watu wamelala kabisa, wanakoroma na wapo kanisani. Maana yake nini? Hawataki kusikia sauti ya kinabii. Lakini wakiwa wanaangalia mpira hawalali. Na mpira ni dakika ngapi? 90. Hasizii, anaona kila kitu, na atasimulia baadaye, hatua baada ya hatua. Lakini kwa sauti ya Mungu, kwa ujumbe wa Mungu, wanalala, wanasinzia, hawasikii chochote. Ni kama Amazia tu wewe. Wewe nawe huna tofauti na Amazia. Wewe ni Amazia mwingine wa kizazi kipya. Lakini pamoja na hayo, wakina Amazia ni wale ambao wamejitengenezea mafundisho yao. Hawako tayari kusikia mafundisho yanayopingana na kile wanachokitaka. Wangependa kuwasikia manabii wanaowabembeleza, wangependa kusikia manabii wanaowasifia, wangependa kusikia manabii ambao hawaeleweki kwamba wako upande gani, wamesimama upande gani. Lakini nabii anayenyoosha mambo, anayetoboa mambo, anayefichua maovu, anayekaripia ubaya, anayemkosoa mtu na kumwambia ndugu yangu, umepotea huko unapokwenda siko, rudi. Hawamtaki nabii wa namna hiyo. Tukiangalia katika uhalisia bila kupepesa macho, wewe angalia watu wanaokimbilia kwenda kwenye hayo makanisa madogo madogo, wanafata nini kule? Wanafata unabii wa kubembelezwa na kujazwa matumaini hewa. Wewe mtu anakwambia pokea gari, na wewe unasema okay, napokea. Pokea nyumba, napokea. Utapata mtoto, napokea. Utapata mshahara mnono, unapokea. Lakini yeye baada ya mahubiri anaweka kisonzo pale, toeni sadaka. Sadaka ya kujimaliza, sadaka inayouma, sadaka ya kausha damu anaweka. Ila wewe amekwambia utapokea, ujiulize, utafakari. Lakini anakwambia pokea gari, nabii, pokea gari, mwaka huo uishi bila kupokea gari. Lakini yeye akitaka gari anaweka kisonzo pale, changieni gari la mchungaji. Kwa nini yeye asipokee hilo gari? Ana uwezo wa kutoa kuwapa nyinyi, ila yeye hawezi kujipa mpaka nyinyi mchangie kanisa zima achukue awe na gari. Ndio unabii tunaotaka leo wa kubembelezwa, unabii wa kuchekewa chekewa, unabii wa kusifiwa sifiwa, unabii wa hivyo. Sasa Tujifunze tusiwe kama Amazia, tuwe kama Amosi. Daima tusimamie kwenye mapenzi ya Mungu. Daima tusimamie kwenye misingi ya haki na kweli. Daima tuyatafute mapenzi ya Mungu kuliko mapenzi yetu. Amosi anafanya mapenzi ya Mungu, anaacha mifugo yake, anaacha mashamba yake, anamsikiliza Mungu kwanza, anataka nini kwenye maisha yake. Mungu anamwambia nenda kawahubiria watu wangu. Na anajua wale watu ni wakorofi, na anajua wale watu pengine hawatomsikiliza, na anajua atakumbana na upinzani. Anaacha yote, anakwenda kufanya kazi ya Mungu, anakwenda kutimiza mapenzi ya Mungu. Ajali kwamba ni nini kitakachomkuta, atakumbana changamoto gani, atapata shida gani, yeye hajali, bali anachoangalia kutimiza mapenzi ya Mungu. Na ili uwe salama kwenye maisha yako, jitahidi kutimiza mapenzi ya Mungu. Katika jambo lolote utakalokuwa unafanya, jiulize tu, hapa kuna mapenzi ya Mungu au mapenzi ya shetani au mapenzi yangu binafsi? Jiulize tu, jambo lolote unalofanya. Ukigundua kwamba hapa kuna mapenzi binafsi, unaachana nalo. Ukijua haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, daima mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanatupeleka kwenye haki, yanatupeleka kwenye ukweli, yanatupeleka kwenye njia yenye uzima. Ukiweka matamanio yako binafsi, utapata unachokitaka, utafurahi kwa muda mfupi. Baada ya muda, ile furaha inakuwa ni kama vile sindano ya ganzi. Maumivu yatarudi pale pale, mahangaiko yatarudi pale pale, hakuna chochote ulichokipata chenye manufaa. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tujitahidi na mimi pia nijitahidi kusikiliza sauti ya Mungu inayotujia kwa kupitia wajumbe wake. Katika nyakati zetu hizi ni ngumu kuwaona kama hawa kina Amosi, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kutumia watu wa karibu yako. Anaweza kumtumia mkeo, mumeo, watoto wako, padri wako, ndugu na jamaa. Wanakuja wanakupa ujumbe, wanakuja wanakupa message, wanakuja wanakuambia bwana, 1 2 3, rekebisha hapo, fanya hivi, ishi hivi, unapotea, usiende hivi, usiambatane na hawa. Huu ni ujumbe unapewa. Tuwe tayari kusikia ujumbe unaotufikia kwa kupitia manabii ambao Mwenyezi Mungu anawatuma kwetu. Lakini pia tuwe na uwezo wa kung'amua kati ya sauti ya kweli na sauti ambazo zisizo za kweli. Wakati mwingine tunaweza tukajidanganya na kujiaminisha kwamba hii sauti ni ya kweli, kumbe sio ya kweli, ni ya uongo, ni ya udanganyifu. Matokeo yake tunapotea. Ndio maana tunapaswa kujua, hata kama utasikia sauti ya kinabii, lakini jiulize, ni mapenzi ya Mungu? Ni mapenzi ya Mungu haya? Kwa sababu Biblia inazungumza pia hata juu ya manabii wa uongo. Hata manabii wa uongo pia wapo, wanatumia neno la Mungu hilo hilo wakidai kwamba wametumwa, kumbe wana mipango yao binafsi, wana mitazamio yao binafsi, wana matamanio yao binafsi. Lakini sisi tukisikia sauti ya Mungu tukatambua kweli ni mapenzi ya Mungu, lazima tuifanyie kazi na tuipokee na tuiweke kwenye maisha yetu. Katika somo la Injili tunamsikia Kristu Bwana akiwatuma mitume. Hapa limetumika neno tenashara, 12. Akawaita wale mitume 12. Anawatuma wawili wawili, wawili wawili. Kwa nini wawili wawili na si mtume mmoja mmoja au watatu watatu? Wingi unaanza na ngapi wapendwa? Mbili. Mbili. Anawatuma wawili akimaanisha kwamba wasaidiane, akimaanisha kwamba washirikiane, akimaanisha kwamba waongozane, washauriane, lakini zaidi ya yote waishi amri ya mapendo. Ukiwa peke yako unaweza kuishi amri ya mapendo. Amri ya mapendo inasemaje? Amri ya mapendo, umpende Bwana Mungu wako na umpende kama nafsi yako. Umpende Bwana Mungu wako kwa akili zako na nguvu zako zote, lakini umpende pia jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo wanatumwa kuishi amri ya mapendo. Wanatumwa kwenda kuwafundisha watu kuishi upendo. Na ndio maana wakati mwingine kwenye maparokia haya unakuta kuna paroko na paroko msaidizi. Wale umekwa pale kuwafundisha watu namna nzuri ya kuishi, namna bora ya kushuhudia upendo, namna bora ya kuishi maisha ya Kikristo. Sasa inapotokea paroko msaidizi na paroko hawaelewani, tayari wanawavuruga na kuwagawa waamini. Wanavuruga na kuwagawa wale waamini wanaowaongoza, kwa sababu waamini wanawatazama wale kama mfano wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo anawatuma wawili, na anapowatuma kuna maelekezo hapo wanapewa, wasichukue hiki na hiki. Anasema akawatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa za kibindoni. Anapowatuma anawapa maelekezo na anawapa masharti kwamba mnapokwenda msichukue vitu vifuatavyo. Wasichukue kitu cha njiani. Inaweza kawa labda ni chakula au vinywaji au nini. Mnajua mnapokuwa mnasafiri mnabeba vitu vya njiani vya kuwasaidia wakati mpo njiani. Lakini wasichukue mkate wala mkoba wala pesa za kibindoni. Sasa mimi nikajiuliza, kama wanasafiri wanakwenda mbali, usibebe mkoba, kwa sababu mkoba ndio wanaweka nguo zao mule. Sasa wanaenda hivyo tu na nguo walizovaa, lakini wanaambiwa pia wasichukue kanzu mbili, waende na kanzu moja. Nasikia kwamba anapowatuma anawatuma mahali ambapo ni salama, kwamba nyinyi msiwe na mashaka huko mnapokwenda, hivyo ambavyo nyinyi vinawasumbua kwamba nguo, chakula, sijui vitu vya njiani, pesa za kibindoni, mtavipata huko. Nyinyi mnachotakiwa muende mkafanye huduma. Wale watu mkiwahudumia vizuri watawatunza. Hilo ndio fundisho ambalo tunapewa, ndugu zangu waamini. Tunawatunza mapadri wetu, tunawatunza, ishara kwamba tuwatunzi mapadri inaonekana, kwa sababu na wao wanatafuta pesa za kibindoni, wanafungua viwanda, wanaanzisha miradi yao, wanakuwa na biashara. Ni kwa sababu mwatunzi. Mkiwatunza vizuri mapadri hawawezi kuhangaika, hawawezi kuhangaika. Sasa hivi mnasema padri wetu wamekuwa kama wafanya biashara, sijui kila siku mchango mchango mchango. Hamuwatunzi mapadri wenu nyinyi, ndiyo mnawacha na njaa. Padri anakaa kwenye nyumba hiyo imejengwa na mkoloni sijui tangu mwaka 1947, na wala hakuna hata mtu anafikiria ngoja tumsaidie kumjengea nyumba angalau padri wetu akae sehemu nzuri. Padri hana gari, anatembelea bodaboda kwenda Kigangoni. Unajua nini, kwa sababu ni waamini wa mjini hapa, haya tunayoyasema pengine mnaweza mkaona mimi nawadanganya, lakini sisi mnatokea vijijini. Kijijini kwenu kule Sumbawanga, paroko wako anaishije huko? Na nyinyi wa Usukumani, mapadri wenu wanaishije kule? Hapa mjini kwa sababu ya miundombinu na mazingira ni mazuri, mapadri wanaishi vizuri, na mapadri wengi tungependa tufanye kazi hapa mjini kwa sababu mnatutunza. Tunaishi vizuri, tunanawili, tunapendeza. Leo mimi asubuhi nimekutana na muumini mmoja, simtaji, sije mkamfuata.
Akanisalimia vizuri, akaniambia Faza, nachangia hela mafuta ya gari. Nikamwambia ubarikiwe utokapo na uendapo. Sasa mazingira kama hayo unasema hapa ni pazuri, nitulie, labda nitapata na vingine vingine. Ukihamishwa unapelekwa huko wapi, Mkuranga sijui huko wapi Utete, unasema Mungu wangu, kule hali itakuwaje? Muwatunze mapadri, kwa sababu Yesu amewaambia wasichukue chochote. Wasichukue chochote, waende wakajiaminishe kwenye ile jumuiya. Na ndio maana mara zote sisi watu tunasema parokiani ni nyumbani, na ndio maana lazima tujisikie nyumbani. Hamna haja kwanza, mimi kwa mfano kila siku mwe mnanisikia baada ya misa naenda nyumbani kwetu kwa baba na mama, mtajisikiaje? Pengine hatumtunzi au sijui vipi au sijui lazima mtapata mawazo. Lakini nikiwa nashinda parokiani, nakaa parokiani, mnasema oh, kumbe angalau padri wetu anapapenda hapa na anapaona hapa ni nyumbani na anajisikia vizuri. Kwa hiyo muwafanye mapadri wenu wajisikie nyumbani kwenye maparokia yenu, watulie. Wa kuwatuliza ni nyinyi mnapowasaidia kwenye mashaka yao, kwenye mahangaiko yao, kwenye shida. Wenyewe nao pia wana ndugu, wana jamaa. Kuna wengine pia wanategemewa kwenye hizo familia, sio kutegemewa sana, lakini wanatamani kupata kitu fulani fulani kutoka kwao. Muwawezeshe, wasiwe ombaomba, muwasaidie. Lakini sio tu kuwasaidia, hata kuwakumbuka kwenye sala zenu, muombee. Utume wanaofanya ni mgumu na wenye changamoto kubwa. Wakati mwingine wanakataliwa, wakati mwingine wanapuuzwa, wakati mwingine wanatengwa, wakati mwingine wanaibishwa. Muwaombee, muwakumbuke kwenye sala zenu. Lakini sio tu kwenye sala, hata kwenye maisha ya kawaida. Nikiona message au nikiona simu nimepigiwa na muumini, aidha kuna msiba au kuna mgonjwa au kuna ugomvi kwenye jumuiya, inabidi ni utatue. Lakini ukiona message tu ya muumini anakuambia baba paroko, tumsifu Yesu Kristo na kutakia siku njema, huwezi kuona. Huoni hiyo message. Kuna muumini mmoja nimefanya utume kule, ni karibu miaka miwili iliyopita, sihitaji parokia gani, ni makamu mwenyekiti wa ile parokia. Kila siku ya Mungu lazima atanitumia message, Faza umeamkaje na kutakia utume mwema. Na hata usiku atatuma message, Father hongera kwa utume na kutakia usiku mwema, Mungu akulinde. Sijawahi kupata message hiyo kutoka kwa baba wala kwa mama wala kwa ndugu zangu. Siwasemi vibaya, wasije wakaona video hii wakaanza kusema sasa Father sasa anatunanga namna hii. Ndio ukweli. Basi ngoja niwaache hao. Nyinyi wenyewe ambao mnakaa na mimi na wahubiria na kuja kwenu na hudumia wagonjwa nafanya nini? Ni nani alishawahi kuniuliza Father unaendeleaje? Habari za asubuhi? Mwakumbuke, mwatumie message hizo. Ana birthday yake padri, anasema jamani, leo nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Wa kumshangilia ni nyinyi. Padri watu maskini aletewi hata keki, haimbiwi hata nyimbo ya birthday, miamala haisomi. Alafu mnasema padri wenu akianza biashara, akiingia na yuko Kariakoo akawa na maduka na nini, mtasemaje? Kwa sababu hampi faraja, hampi faraja na matumaini ya kubaki kwenye mazingira yenu. Kwa hiyo muwatunze mapadri, kwa sababu Yesu kawaambia wasibebe chochote, watavipata huko maparokiani wanapokwenda. Watakutana na waamini wenye ukarimu, watawafanyia ukarimu mzuri, watawapa amani ya akili, ya moyo na vitu pia. Petro alimuuliza Bwana Yesu, si tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu akasema mtapata mara 100 na udhia juu.
Mtavipata huko kwenye utume, kwenye shamba la Bwana. Muwatunze mapadri wenu, wajisikie nyumbani, wasiwaze kwamba tumepotea njia, tumepotea mwelekeo. Kwa sababu mapadri ni wasomi. Anaweza kusema kwa elimu yangu hii sasa hivi labda ningekuwa nalipwa mshahara, ningekuwa nafanyaje na nini nini. Majuto ni mjukuu. Lakini mkiwatunza wataona tujapotea njia na tuko mahali sahihi. Na ndio maana Yesu anasema mkienda kwenye nyumba moja, tulieni, kuleni na mtumie vile ambavyo vipo hapo, muwahudumie hao watu, kuleni wanavyokula wao, muishi tamaduni zao, muwaongoze hao watu kwa kutoa mapepo, muwaongoze hao watu kwa kuwahubiria, muwaongoze hao watu kwa kuwaponya wagonjwa wao na kuwafundisha habari njema. Lakini Bwana Yesu anasema sio mahali pote mtasherekewa, mtapokelewa kwa furaha na kuimbiwa nyimbo, sehemu nyingine mtakataliwa. Watawakataa waamini. Mkiondoka kung'uteni mavumbi. Sasa wanateolojia hapo wengine hapo tunabaki tunabishana. Wengine wanasema kwenye kukung'uta mavumbi ya miguu yasigandamane kabisa na miguu yao, wanasema muwalaani. Wanasema ni wakikung'uta miguu wanakuwa wamewalaani. Lakini wengine wanasema hapana, wasameheni. Mnapokung'uta miguu yenu maana yake mmewasamehe, mnamwachia Mungu. Kwa hiyo msiwe kundi la watu wale ambao wanawafukuza manabii kama hawa, kama huyu tuliomsikia kwenye somo la kwanza, ambaye hakutaka kusikia sauti ya kinabii. Na sisi katika ulimwengu wetu wa leo tusikubali makuhani wa Mungu wakung'ute miguu juu, vumbi la miguu katika maeneo yetu, bali tuwatunze, tuwapokee, tuwe nao, tuwafariji, tuwasaidie ili wafanye kazi ya Bwana kwa utulivu na kwa amani. Tusimame tukiri.